Nafikiri ni partnership nzuri sana. Sio kwamba Kagoma mbaya akiwa na mpira mguuni, lakini nafikiri Ngoma ni level ya juu kwa Kagoma akiwa na mpira mguuni. Nao umetengeneza ile blend katikati, yani kwamba mmoja ni hardman kweli kweli, atafika, atafanya interceptions, atafanya tackling, and then mwingine akiwa na mpira mguuni, nitaifanya timu itembee, nitaifanya timu to pass, to pass. And then kuna mchezaji uwanjani ambaye shukrani yake ya nafasi zilizokuwa wazi ni kubwa sana, appreciation of space. Ahoua, nafikiri hata tulizungumza last week. Mimi binafsi kama ningekuwa hata kocha wake namwambia usisikilize mashabiki baadhi, maana sio wote, baadhi ya mashabiki nini wanachotaka ufanye. Usisikilize wale wanaotaka labda taka upige visigino, upige step overs. No, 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 no. Fanya hiki hiki unachokifanya, kwa sababu hiyo ndo game yako. Ukitaka ufanye game ambayo sio yako unajipoteza kabisa. Stick kwenye game yako. Game yako iko wapi? Game ya Jean Charles Ahoua ipo kwenye shukrani yake ya nafasi zilizo wazi. Anajua nafasi zilizo wazi. Umkuti sana kwenye duels kupambania mipira. Muda wote utamkuta space iko wapi pa. Kwa hiyo unaweza kuwa unajiuliza kwa nini kila akipata mpira anakuwa kama yuko peke yake. Ile pia ni skill set. Kwanza you can coach. I mean, mtu yoyote aisikiza, kama hata una kocha pembeni yako hapo, muulize kocha gani anaweza kumfundisha mchezaji kutambua space ziko wapi. Sometimes ni skill set, yani ipo tu kwa mashabiki wa Chelsea ambao wameshuhudia mpira hata kipindi cha miaka 15 20 iliyopita. Kwa nini mpira mingi kwenye penalty box inamwangukia Lampard tu? Yaani kwa nini Lampard tu? Kwa nini sio mtu mwingine yoyote?
Alafu ni kiungo
Ni kiungo. Yaani kwa nini? Yaani yeye tu? Yaani mbona si wengine haituangukie? Ni skill set, yani kujua tu yani kwamba muda gani niwe wapi, jinsi ya kusoma mchezo. Huu mchezo uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Okay, wale wanaikibu yuko kule, wanaendelea kule, kafanya combination na Kapombe, siji labda Ateba kaenda kule. Okay, na wapinzani unaona jinsi wapo squeeze. Aha, basi space iko hapa. Mimi natakiwa niwe hapa. Angalia hata ule mpira mrefu uliopigwa na Che Malone. Yaani Malone akataanza kupiga ule mpira haraka sana unamwona Jean Charles Ahoua, ngoja. Huu mpira unaopigwa Ateba hawezi akaua chini mwenyewe na hawezi yeye mwenyewe pia akaenda mpaka akaenda kufunga. Sawa, na huu mpira pia kuna kila dalili inawezekana hata mpinzani akaufliki. Kwa mimi ninachofanya niwe mkamaria. Kwa pale Jean Charles Ahoua akaamua kuwa tu mkamaria kwamba bwana ngoja nicheze kamari. Akiugonga kichwa beki wa Sfaxien, maana yake mpira unarudi kwetu. It's okay. Tumeipoteza hiyo chance. Lakini ikitokea mwenzangu kaugusa kaufliki, inawezekana mpira kaangukia haya maeneo. Ngoja niende. Kitachotokea kitokee tu. You don't coach. Yani ucoach anacho ndani yake. Now ukiwa kama kocha unatakiwa usisitize pale pale. Fanya, fanya, fanya hivyo hivyo. Usitaki kufanya vitu vingine vyote. Nafikiri na ndio maana sio bahati mbaya mtu anaweza akataja okay, magoli mengine kafunga kwa penalty, na wewe funga, si rahisi?
Yeah.
Na wewe funga penalty kama inawezekana.
au free kick.
Au free kick. Nesi ufunge, kwani umekatazwa? Si kila mtu anaruhusiwa. Ah, labda anapiga kona vizuri, na wewe piga kona vizuri tuone. Au labda anafunga magoli tu one touch two touch, na wewe fanya. Yaani kila mtu anaruhusiwa. Anachokifanya yeye, kila mtu pia anaruhusiwa.
Tunarudi.
Wasafi FM.
Hii ni yetu sote.